Eh, ehe. Niko aje hivi? Mimi nilisema nataka bibi, nataka mwanamke ambaye ako na 65 years ninataka kuoa. Mambo ya kuoa wachanga wachanga, nikienda kazi na wabasha huko nyumbani, alafu wanalala wataenda kulala na baba yangu. Lakini baba yangu is disciplined. That's a KDF. Ana tabia kama hizo. It's a KDF. My father is a KDF. I don't want to announce that too much. Ndolo. Ndolo. Senior Dave. Unajua ukienda mahali kama unaenda kufanya kama unaenda vita mahali, be ready for anything. Lakini no, don't be ready kurogwa. Be ready for anything, lakini usikuwe ready kurogwa. Mimi nimeogopa uchawi. Uchawi nimeinua mkono juu na matago nimeinua juu. Nimeinua matago juu. Sitaki uchawi. Ero ninyime chakula. Ero ninyime msichana lakini usiniroge. Ero ninyime bunduki lakini usiniroge. Nimeogopa. I don't have time na kukula nyasi. Kitu ambayo Dave alipitia mambo ngumu. Si hata nyinyi mliona. Hata ukiona Dave anasema usifanye hivi, usifanye, usiseme ako na kelele, amekasirika. Lakini Dave wewe kuna nguvu ya kupiga ndolo kweli wewe, nguvu. Yaani nguvu hii ya kupiga ndolo, upige moja hivi, uko na nguvu ya kupiga ndolo. Na wewe jana ulikasirika. Unajua ushaiona mtu anakasirika kuliko miaka yake. Anakasirika kuliko miaka yake. Mimi kuna vitu zingine hata natamani azinipate. Sasa for example, ningekuwa pale ile siku pale walikuwa wanapigana pale. Mimi ningefanya nini? Saa zingine inafika time unatoa zile tactics zote umefundishwa training. Unatoa yote. Lakini Ndolo alienda, Ndolo was ready for anything. That's why unaona Ndolo ali react. He was ready for anything. Hata ukiona ile torch ambayo iko na sock alibeba pale. Mwanaume akabeba mkwaju ambayo iko na kisu. Akabeba rungu. Lakini akasahau ameenda Ujaluoni. Hapo ndio ulisahau peke yake. Ulikuwa nadhani unaenda uzunguni. Uzunguni wajui kitu inaitwa uchawi. Wamejua kitu inaitwa bunduki. Ukikosea mtu bunduki. Kushika bibi ya mtu bunduki. Hakuna kitu amini sijui hiyo mtu ameroga huu, sijui anaenda kwa mganga. Hapa Afrika ndio kuna wachawi. In Africa kwa uchawi Wajaluo namba moja. Sasa hiyo ndio kitu Ndolo alisahau ya kwamba anaenda Nyanza. Akatoa sira zake, akakasirika. Na Fred aliongea vizuri sana. Anasema hata tukikuua huyu itakuwa ya kwanza. Fred vile vile nilikwambia ukishapata mama yako amini hapo. Mnaweza ishi Homa Bay. Homa Bay iko shamba kubwa sana huko. Sasa mimi nakuelezea mambo ya shamba ni ngumu. Achana na hiyo shamba. Run for your life if you love your family. Na baba yako anafaa ombewe. Anafaa ombewe, atolewe shetani. Maanake huyo wamewarushia shetani ambayo hata kama kitu inafanyika mbaya aongei, yeye anaangalia tu. Na lakini mlinunulia miwani ya kifani. Hiyo miwani ni fani, hiyo miwani yake hiyo. I don't want to go too deep on that miwani. Let's just pray for DCI Fred's father. Ila jue kilichoendelea ni kitu mbaya. Yaani mtu amerogwa, hata mtu akipiga mtoto yake karibu ashughuliki. Lakini Fred, ulifanya vizuri sana kutoa ndugu yako.
Yule ndugu yako ni kisirani, hatakubali kuona unapigwa na anakubali, anawacha tu, haezi kubali upigwe na naona hakuna fujo. Sasa mimi nasema hivi, Ndolo, please, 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 you are my friend, please don't give Senior Dave problems, don't give DCI Fred problems, don't give Apostle Joshua problem and with his friend plus Dante. Usipea watu stress. Saa hii people wamechoka, wanafikiria mama Fred atapatikana aje, wanafikiria Fred akishapata mama yake what next, because that's the most dangerous part of it. Where are they going to stay with all his family before ajenge? Ni na Fred, don't dream kujenga hapo kwenu. Toka, toka na uende ukiendanga. Kama hiyo shamba iko na title deed, usheni hiyo shamba, muda kuja fanya subdivision peke yake. Nyinyi uzeni hiyo shamba. Na jaribu kutafuta, jaribu kuuzia mtu ambaye ni mchawi kuliko hao watu. Jaribu kuuza hiyo shamba kwa mchawi zaidi ya hao watu. Manake ukiuza mtu, ukiuzia mtu hivi hivi, watawaua na watabaki na hiyo shamba. Sasa hakikisha kama unauza hiyo shamba, uzia wale wachawi zaidi ya hao watu. That's my request. Na uzeni hiyo shamba, muende ujenge mahali, mtulie huko, utengeneze familia. Manake najua kwa saa hii mambo zako ziko sawa, manake umeombewa, daktari ametoa uchawi yote, pastor not daktari, kila kitu saa hii kiko sawa. Otherwise, nikimalizia, each and every fan here, kama una watch Senior Dave na unaona umeona kitu Dave amego against, msimtusi, msiongelelee vibaya, kwa sababu Dave wanga sijui Mungu anamtumia, even though bado hana nguvu sana, lakini Dave akijazwa na nguvu za Yesu Kristo vizuri, Dave anaweza kuwa pastor mzuri sana. Hiyo watch, let the truth be told, let the truth be told, yeah? So mimi naona Dave akiona kitu.